Na kwenye taarifa za michezo, kikosi cha timu ya taifa ya kinadada ya mchezo wa Kabaddi kilijikatia tiketi ya kushiriki mashindano ya dunia. Mwanahabari wetu wa michezo Duncan Mutua amefuatilia sana maandalizi ya timu hii.
Siku zinaposonga, kikosi hiki cha timu ya taifa ya kinadada ya mchezo wa Kabaddi kinazidi kujiandaa kwa michuano ya dunia ambayo imeratibiwa kufanyika nchini India.
Now we are training so that we improve and be up there because we are aiming to get number one. I'm hopeful because I know what we are capable of. We've been training, so najua tutakuwa huko number one. That's what we are aiming for. That's our aim.
Timu hii ilifuzu baada ya kuorodheshwa katika nafasi ya pili kwenye mashindano ya kufuzu yaliyoandaliwa katika chuo kikuu cha JKUAT, ambapo walipoteza dhidi ya Uganda.
Most of young players who it's the first time in the mat. So kidogo pale tukuwa na courage kidogo na players walikuwa na ogopa ogopa, but hiyo tumepata suluhisho. So sahii tumejipanga vilivyo, we are armed and we are ready to go.
Ikiwa ni mara ya kwanza kwa Kenya kushiriki kwenye mashindano hayo, timu hii ina matumaini kuwa itaandikisha matokeo bora.
As we believe in ourselves and we know we are going to make it. I promise you, this team, the teamwork that we have, I am sure that we are going to perform according to what I'm seeing here.
So mi kitu naweza omba gavani kuje through iwa support vile wanaweza, because unapata kama sahii wana struggle na fare kukuja hapa kila siku, unapata players hawakuji tizi vile inatakikana, unajua.
Kwenye mashindano hayo, bara Afrika itawakilishwa na Kenya, Uganda na Zanzibar.
Zanzibar, we had Uganda and also Kenya. So three African participating countries zitakuwa ni tatu from Africa. So we are lucky to be in the team, to be in the squad. Yes.
Kufuzu na kushiriki kwenye mashindano ya dunia kunaashiria kuwa mchezo huu unazidi kueneza mizizi yake nchini Kenya na pia barani Afrika. Kwa mara ya kwanza timu hii ya taifa ya kinadada ya mchezo wa Kabaddi itakuwa inaelekea kwenye dimba la kombe la dunia ambayo imeratibiwa kufanyika tarehe 1 hadi tarehe 13 nchini India, wakiwa na matumaini kuwa wataandikisha matokeo mazuri. Mimi naitwa Duncan Mutua.
Naam, asante sana Duncan Mutua. Tuangazie taarifa nyingine.